Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa mikasa na mambo mbalimbali yanaendelea kutokea. Sasa hivi tumerudi tena kwa dada yetu hapa, dada Hadija. Tunakumbuka bwana, kuna mambo kadha kadha ambayo ameweza kumtokea, na hili ni moja kati ya yale makubwa kabisa ambayo yameweza kumtokea dada Hadija hapa. Usichokijua ni kwamba mtu huyu anayo jinsia ya kiume japokuwa ni wa kike, na hili limetokea tu mara baada ya kuweza kugombana kwa hapa na pale wakigombea mume. Kwa hiyo chanzo cha hili ambalo limetokea ni kugombea mume. Twende utamsikiliza mwenyewe mpaka mwisho. Dada Hadija, habari?
Safi kaka, vipi?
Safi, mzima?
Mzima.
Na kuona hapo kinyonge kabisa, shida ni nini?
Matatizo ya dunia.
Matatizo?
Ya dunia.
Okay, yameanzaanzaje hayo matatizo ya dunia? Labda unaweza ukayazungumza kidogo na sisi wenzio tupate kuyatazama.
Bwana, ndugu mtangazaji, kwa mateso ninayopitia kwanza, maana ningesema nalalamika sana na kufuru Mungu.
Mateso gani unapitia?
Kwa hili lilonikuta sasa hivi, achana na yale yote, yale yote naona kama kawaida, lakini hili ni babu kubwa.
Ehe. Hilo lipi?
Hili la kuoteshwa uume. Ona ndugu mtangazaji. Ona. Na usione hivi ndugu mtangazaji, napata shida usiku, inapita kama jipu. Sikufichi mtangazaji. Yaani usiku napita kama yani jipu kabisa.
Hebu sawa, funika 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 funika.
Napata maumivu makali. Yaani la yangu mchana kumekucha, lakini usiku silali. Yaani kweli nimeamini mwanamke atabaki kuwa mwanamke, mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Mbona mwanaume alalamiki? Labda inauma inapita aka. Lakini kweli jinsia mbili Mungu alizoziumba nyewe mwacheni tu, ana makusudio yake.
Sasa dada Hadija, tumeiona uko na hali hiyo, vipi ilianzaanzaje?
Yaani ndugu mtangazaji, hii hali kwanza siku hiyo nilisafisha ikulu yangu. Baada ya kuisafisha ikulu yangu nikakaa kama siku mbili. Sina kawaida ya kuota vipele katika ikulu yangu. Lakini siku hiyo nashangaa nikatoka kipele.
Kipele tu kama kipele cha kawaida.
Kipele tu kama kipele cha kawaida. Kadri siku zinavyozidi kwenda, kipele kile kinazidi kunyanyuka. Nikasema hichi maana afu kinawasha. Najikuna nikijikuna kinauma. Nikasema hii nini? Umeona? Nikajua za kisunzua au nini.
Ndio.
Nikaona kwa sababu mwenyewe mtaalamu wa mitishamba fulani fulani. Ngoja nikachuma hata vimitishamba niwe na vipaka paka hapa labda vijipele vya ajabu ajabu hivi. Labda kitakaa sawa. Kumbe yani ile nimeenda kuchukua na paka, yani ndo kadri siku zinavyozidi nazidi kukua. Nikaona ngoja nichukue wembe, yani mama ndo nimeharibu kabisa. Nikachukua wembe nikachanja. Alafu nikachoma magadi ya asili yale. Nikapaka mama. Hey, yale maumivu niliyopata.
Ilikuwa kuwaje?
Yaani maumivu nikapata makali. Kesho yake kuamka ndo naona kitu kimeinuka kiasi hichi. Ukubwa huo. Na kilikuwa kijipele.
Na ilikuwa ni kulala usiku mmoja tu, siku inayofuata mambo haya yanatokea.
Kilianza kidogo kidogo baada ya kutia ule wembe sasa ndo kosa. Ndo matokeo yake kimeinuka kama hivi. Ndo watu ndo nikafikiria usemi wa watu ya kwamba mgonjwa kama ametupiwa jini ukimpeleka hospitali akichomwa sindano anakufa kweli, nimeamini.
Na Ndio.
Ugonjwa wa kishetani ukipelekwa hospitali ukichomwa tu sindano ukipewa dawa yote unakufa. Ndo hii sasa. Nikasema ngoja nichukue wembe tu nichanje. Yaani kama ndo nimejiongezea, matokeo yake umekuwa kiasi hichi.
Na wakati inaanza ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu katika matembezi yangu. Katika matembezi kile kipele nilikidharau, nikawa natembea kama kawaida, lakini usiku wa jana kuamkia leo ndo hali imekuwa hivi.
Kilikuwa kinawasha wakati upo katika matembezi na kinaanza?
Yaani si kipele kama binadamu tu anapokuwa na kipele, sasa kipele utakiacha nyumbani ukatembee. Sinabidi kipo mwilini mwako muda wote unazurura nacho, unarudi nacho, unachukulia hizi tu. Mimi nilichukulia hizi kama kawaida. Lakini mwisho wa siku hali yake ikawa hivi, mabadiliko yakawa yani yakaja kwa kasi mpaka kufikia hivi.
Na unahisi hiyo imetokea hivyo kwa sababu gani?
Yaani hii imetokea hivi, mimi najua sababu zipo nyingi tu za kuweza kutokea hivi.
Yeah.
Yote mimi nahisi ni mume wangu. Mume wangu ndo yote napata adhabu kwa sababu ya mume wangu mwenyewe.
Kafanyaje?
Yule mwanamume nadhani mnamfahamu vizuri tu mume wangu Juma.
Kabisa.
Na Juma na habari zake mnazo kama kashaoa mwanamke mwingine. Na yule mimi na mwanamke yule hatuelewani.
Yes.
Hatukai pamoja hivi tukaongea kitu tukaelewana. Na kuna siku na nilishamfuata mimi yule mwanamke. Umeona? Nikamwambia wewe mwanamke mwenzangu, mume anauma. Umeona? Mume wa uchungu.
Ndio.
Kwa nini unaninyang'anya tonge langu mdomoni? Kwa nini unatumia mwiko ambao nilozoea kuusongea mwenyewe katika sufuria yangu? Auoni mimi jinsi gani nilivyokuwa napata raha kusonga ugali wangu na huo mwiko?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana raha zote umeshazihamishia kwako? Mimi roho inaniuma, mwiko wangu bado nauhitaji.
Yes.
Umeona? Alivyonijibu, hey, nakwambia hivi, kama mlizoea kuloga kipindi kile mlivyoniotesha sijui miguu ya kwatu, safari hii hamtoniotesha, yani nitakufanyia kitu kitakurudi mwenyewe.
Ah.
Ndo maneno yule mwanamke. Kama sasa unatamka maneno gani? Mimi sikuja kibifu. Nimekuja tu tuongee kama mwanamke wenzangu. Kama mimi nilikuwa tayari hata kujishusha kwake kwa kama matala. Lakini mwenzangu ana nyodo, kaniletea minyodo na mimi nikaona kumbe unaleta nyodo, na mimi nikaanza kumtandika maneno yangu. Nikampa maneno yangu na mimi, wewe mwanamke wewe mwizi tu, malaya tu, umedanga huko, wanaume hamna huko, umeamua kurudi kwa mume wangu, kuja kudidangia hapa. Wewe una thamani ulikoenda waje kuthamini. Mpaka umerudi kwa mume wangu. Sio nani? Mambo kile unajua wanawake mkikutana mcha akutukana naye kuchaguli tusi.
Yes.
Lolote likikupata unalo. Ndio hivyo tumetusiana na hadi ya mwisho aloniwekea mimi yeye ya kwamba nitakukomesha.
Kwa hiyo hivyo ndo kakukomesha hivyo.
Na hivi ndo komesho lenyewe.
Ase. Sasa dada Hadija, uko na mumeo.
Oh.
Anaelewa hali hiyo ambayo imekukuta sasa hivi?
Juma sina, yani Juma kwa sasa hivi hajaelewa, ila kwa sababu imetokea hii sasa hivi, Juma inabidi mimi niondoke hapa niende kwa Juma. Na hii hali niko tayari kumvulia Juma live hivi, atake asitake, aione hii hali yangu jinsi ilivyo. Kwa sababu haiwezekani mume wangu mwenyewe alafu ananifanyia vitu vya ajabu kama hivi. Inaniuma sana. Na hata Juma mwenyewe akija kuniona hivi, hivi yule mwanamke atakuja kumthamini kweli? Ana bahati akithaminiwa. Mwanamume ataona, he, kashamloga vile hivi. Je, mimi nikimkosea siku sanaweza akanigeuza na mimi nikawa mwanamke? Yaani ana vitu vya ajabu ajabu ajabu. Yaani mimi Juma lazima nitaenda kumuonyesha
Yes. Pole sana.
ili nijue yeye anasemaje. Kwa sababu nateseka siku nyingi sana. Mara wanibane hapa, mara wanifanya hivi. Wamegeuza mwili wangu mimi ni wa mazoezi. Mimi sio mwili wangu wa mazoezi. Na huyo mume nilishakupa nani good time naye ufurahi. Hata miezi miwili mitatu enjoy na huyo mwanaume bado anafanya kosa nini? Ningesema ning'ang'ane toka kipindi kile umpati wangu, angeweza hata kulala naye hata kwa sekunde mbili yule. Lakini nilimwachia nafasi, nikamwambia haya nafasi hiyo endelea, lakini uwe ni wangu.
Hapana.
Mwanamke gani anamwachia mwanamke mwenzie nafasi? Lakini mimi nilitengeneza hivyo ili mradi tu Juma ajue nini nipo pamoja na yeye na kweli na mapenzi na yeye ya dhati. Lakini yeye kitu alichonifanyia mimi mradi kunifanyia hivi ili Juma asinipende. Sasa kwa taarifa yake Salama nimwambie na mama yake. Kwa taarifa yao niwaambie kunifanyia hivi Juma akija kuniona naweza karudisha mapenzi kwangu. Kwa sababu mimi uchawi wangu wote sijawahi kumfanyia hivi mtu. Sijawahi kumloga mtu namna hii. Sasa mimi na yeye nani mchawi sasa? Mchawi yeye. Mimi sijawahi kumtengeneza mtu akawa hivi hata siku moja. Hata huyo Juma mwenyewe mimi nitamuelekeza. Naambia mimi kweli nilikuwa mchawi, naenda kuwanga nafumwa, naenda kufanyaje na kumwaga dawa kwenye majumba ya watu. Lakini sijawahi kumtoa mtu kitu kama hichi. Sasa atatafakari Juma, mimi na Salama nani mchawi zaidi?
Ase. Okay. Tumekuona hapa ukiwa na hali hiyo